Sina nguvu zozote.
Utaendelea kufeli mpaka lini? Yaani huyo mtu wako uliokuwa unamwamini tumpe kazi, mbona umeshindwa kuifanya kazi yako? Au kipi kilikuwa kigumu pale? Kumbadilisha ubongo, kumbadilisha akili au kumbadilisha moyo?
Nimeshindwa au tumeshindwa? Tumeshirikiana wote. Nakumbuka kwamba alikuwa katika majaribio.
Hivi huna aibu unaposema kwamba tumeshindwa? Huna aibu?
Hili jambo letu sote. Hakuna anayestahili kulaumiwa. Sote tunastahili kulaumiwa.
Huyu inamfaa adhabu kwanza.
Nakumbuka ni kosa lake la kwanza. Hastahili kuadhibiwa.
Yaani wewe ni kiongozi lakini ni bogus. Yaani unashindana kabisa na mimi eti tumeshindwa. Wewe ndio ulikuwa utumie nguvu zako na akili yako kumweka sawa. Mimi nilikuwa nafanya support tu. Kwani ilikuwa ni jukumu langu?
Kumbuka jambo hili hatukuwahi kulifanya kabla. Hivyo tunachokifanya ni kitu kigeni kwetu. Inabidi tujaribu mpaka aingie katika mfumo.
Blaza, kama imeshindikana tu.
Nyamaza!
Alafu wewe ukiwa na sisi unajifanya chenga sana.
Kulthum, kwa kuwa maadui zetu wanahitaji kumchukua Kiti wetu, inabidi tuwe naye makini sana na tujue ni jinsi gani tutaenda kumwokoa mpenzi wa Kiti wetu. Au wewe unaonaje hilo swala?
Ni kweli Malikia, tunahitaji kujua ni mpango gani walionao kwa sasa ili tumuokoe mpenzi wa Kiti.
Ni kweli. Sasa hapa tutafanya nini unadhani Kulthum?
Itabidi tujue kwanza wana mpango gani, ndipo tutaweza kufanya na sisi mpango mwingine.
Mi nadhani mpango wao mkubwa ni kumchukua Kiti, isipokuwa tu hatujajua katika kumchukua Kiti ni mbinu zipi wanazohitaji kuzitumia ili kumchukua, na endapo tutajua mbinu wanazotaka kuzitumia itakuwa ni vizuri sana.
Kumbe una akili zako timamu na unajua unachokifanya, si ndio?
Hamna sister, hamna. Yaani kama imeshindikana mimi naomba tu nirudi nyumbani. Nirudisheni nyumbani sister. Eti blaza, mwambie sister.
Hivi umesahau tulikupa kazi gani? Na kipi kilichokutuma uende ukamwambie kwamba aondoke na sio kutuletea sisi? Mapenzi yako hayatuhusu. Sawa?
Lakini ifikie hatua tusikize hisia zetu. Brother, mwambie sister, unajua kabisa kuna hisia. Mimi nilikuwa naongozwa na hisia. Tusikize hisia zetu na tuzifuate pia.
Una hisia gani?
Nampenda mpenzi wangu.
Wewe uliambiwa mimi nina hisia? Uliambiwa mimi nina hisia mpaka wasema tufuate hisia zetu?
Yule ni mpenzi wangu na nampenda, siwezi kubali chochote kile kibaya kimpate. Hata ungekuwa wewe bro. Eh?
Hivi unaweza ukaniambia kwa nini ulishindwa kuifanya kazi yetu?
Lakini hiyo ni kazi yenu, haineni na mapenzi yangu mimi na mpenzi wangu.
Kumbuka, kabla ya kazi uliambiwa usiende kinyume. Wewe umekutana naye unaanza kumwambia kwamba atoroke, itakuwa mkamate.
Brother, lakini yule ni mpenzi wangu, siwezi kukubali chochote kile kibaya kimpate. Lazima nifanye chochote kile kuhakikisha mimi nakuwa namuokoa.
Kweli nimeamini. Ukiendekeza mapenzi kwenye kazi hufanyi kitu. Hatujakuleta kwa ajili ya mapenzi yako, sawa? Tupo kazini.
Lakini kazi yenu.
Yaani umeniharibia kazi yangu na bado unaniongelesha kijeuri, si ndio? Kwa kiburi sana eh?
Ni kweli. Nafikiri Malikia ni vizuri tukajua kwanza ni mbinu gani watatumia.
Sawa Kulsum, sahihi. Zaituni naona anazunguka zunguka tu.
Mwache ajitafute, maana ninavyokuwa namwambia dhaifu anajua ninamkebei.
Tatizo yeye kashindwa kuelewa. Tunavyomwambia huwa hatumaanishi labda yeye ni dhaifu au tunamkebehi au yani vitu anavyofikiria ni tofauti na sisi tunavyomaanisha. Sisi tunamwambia vile ili tu aongeze bidii katika kupambana.
Sawa, ngoja tuone huko alikoenda. Je, atafanikisha jambo lake?
Sawa.
Tutakupa mtihani mwingine. Endapo utashindwa, utaishia kuzimu.
Blaza, kuzimu usinipeleke blaza. Hapa tu mmenitesa hivi kuzimu sina kufa jamani blaza.
Mzee Dizo, naomba apate onyo kabla hajapata kazi. Naona tuchezea sana akili zetu.
Lakini msinifanye kuwa zezeta tena blaza.
Unadhani anastahili adhabu gani?
Umemruhusu anihukumu blaza? Blaza,
Yaani namuonea huruma, lakini hajihurumii pia. Anajifanya ana akili za kiutu, si ndio? Jagi moja la damu linamtosha. Akibadilisha akili yake, nitajua hapo.
Damu? Ah, mwezi kuwa serious bwana. Ah, damu hapana bwana.
Itabidi iwe hivyo.
Damu.
Kila nitaka kufanya, roho yangu ina sita. Hebu mchagulie adhabu. Mzee Dizo, na hili pia linakushinda.
Usimpe adhabu kwanza, ni kosa lake la kwanza, hastahili kuadhibiwa.
Ndo kazi yako. Ameharibu kazi na bado hutaki kumpa adhabu, si ndio? Hivi una akili gani wewe mzee?
Utamchosha mapema sana.
Lazima achoke ili awe na uchungu wa kazi yake.
Blaza, mimi nawaahidi wakati wanakuja mimi nitafanya kazi vizuri. Nitafanya kile ambacho mnakitaka.
Ndio maana ni dhaifu kila siku. Tu nimwite yule mteja nielekeze tena. Lakini nitaelekezwa mpaka lini? Kioko! Kioko! Njoo nielekeze bwana. Lakini sasa atanielekeza mpaka lini? Si atachoka kunifundisha. Nimesahau hata nimeambiwa nifanyeje. Hiki kichwa changu sijui kina nini. Kila kitu ninachoambiwa hakitimii. Yaani ndio maana Kulsum ananiambiaga kila siku mimi ni dhaifu. Ni dhaifu kweli kwa sababu sijiwezi. Kila siku kila kitu nasubiri tu nisaidie.
Endelea kuwa hivi hivi. Hapana, sitaki kuwa hivi. Hapana, sitaki kuwa dhaifu. Sitaki kuwa dhaifu wewe. Ngoja nijaribu tena. Nguvu ninazo, nini kinanishinda? Bado, bado. Fanyeje? Hapana, usiwe dhaifu, jaribu tena. Jaribu tena, naweza, na mimi naweza. Hapana. Nimeweza! Kumbe nina nguvu nyingi. Hatimaye nitaweza kuzitumia.
Malikia, ile kazi ulionipatia ya kumfuatilia mume wa Kiti nimefanikisha, lakini wamembadilisha akili
Wamembadilisha akili?
na kumpatia nguvu zingine. Kwa hiyo wanamwendesha wao wenyewe.
Ina maana wanataka kuniambia wamempa nguvu za kichawi?
Ndiyo Malikia.
Kwa nini wamefanya hivyo mapema?
Tumekuja kuchukua deni letu.
Chieko na Tunuchi. Lakini niliwaahidi deni lenu nitawaletea mimi mwenyewe. Kwa nini mmeniandama kiasi hicho?
Malkia, tulikubaliana, lakini umepoteza muda wako wa kutuletea hiyo deni letu. Kwa hiyo tumelifuata.
Nafahamu Chieko, lakini niliwaahidi nitawaletea mimi mwenyewe.
Ni muda mrefu sana umepita. Tukupe muda unavyotaka wewe. Muda tuliokupa ulikuwa ni mkubwa, lakini hukuweza kuutimiza. Tunataka deni letu. Tutalipataje deni letu?
Naombeni mnipe muda kidogo, nitawaletea.
Hatukupi muda mwingine, muda umekwisha. Kumbuka kama alikuwa hakukuelezea Ngogo, dawa ile tulimpa Ngogo ndio iliweza kukutibu wewe.
Unataka kuniambia hii dawa Ngogo alileta kutoka kwenu?
Ndio.
Shukrani sana, lakini kwani mlimpa kwa makubaliano yoyote?
Ndio. Sasa chagua moja, utatupa kiti au dawa yetu?
Hapana, ni kitu kisichowezekana.
Hapana.
Hamwezi kumchukua kiti wangu.
Malkia, sikiliza, tupe kitu chochote kwenye miliki yako.
Naombeni muende, nitawaletea mimi mwenyewe.
Haiwezekani.
Tutakupa nafasi nyingine, endapo utaichezea, kitakachokukuta utajuta.
Unachopaswa ukijua kwamba kutukimbia huwezi. Vyote utakavyovifanya, ila kutoka kwenye himaya yetu ni ngumu. Kama ingekuwa tujakuleta huku, basi ungetoka kirahisi sana. Na ndio maana uko hapa.
Mzee Dizo, naona tumuongezee kingine cha ziada. Na tufanye nini zaidi?
Swali lililobaki ni kumpata Kiti wao. Tutampata kwa njia gani?
Kumpata Kiti sio kazi ngumu. Tukimweza huyu
itabidi aende kwa mara nyingine. Endapo atashindwa, atajutia maisha yake yote.
Sasa cha kufanya nifuate.
Watu tani watu bure jamani.
Mpango uliopo ili ifanye kazi yetu vizuri, takiwa tumpe kitu ambacho atakapokuwa anafanya kosa kinamwadhibu hapo hapo. Hiyo itamfanya akumbuke kwamba yeye ni nani, na sidhani kama ataweza kutugeuka tena, sababu maumivu atakayokuwa anayapata sio mchezo mchezo. Kila anapopata maumivu ndio atazidi kukumbuka anafaa afanye kazi, asituletee mchezo. Au limekaaje?
Ni nzuri. Inabidi nianze mara moja kuanzia sasa.
Malkia, tunachukua dawa yetu.
Naombeni mnielewe. Atuanuche, nakuomba sana usichukue hiyo dawa tafadhali.
Yaani hii dawa ndio iliyomponesha Malkia. Sababu ni muda mrefu na deni letu hatujalipwa, leo tunaondoka na dawa yetu.
Hapana Atuanuche, naomba msiondoke nayo. Sikufahamu kama Ngogwe amefanya kitu kama hicho. Kaingia kwenye mkataba ambao mimi sijajua. Naomba msiondoke na hiyo dawa. Mbona ni kama mmekuja kishari?
Muda tulikupa sana na hukuweza kuutimiza. Kama ungekuwa Malkia ulikuwa unajali kulipa deni letu, tusingekufuata. Kwa hiyo tunaondoka na dawa yetu.
Sikufahamu kama mmeingia katika mkataba na Ngogwe. Naombeni mnirudishie.
Kwa sababu haukuweza kuzingatia masharti yetu, tunaondoka.
Atuanuche, tafadhali msiondoke na hiyo dawa. Malkia atafanya kama alivyosema. Naomba sana msiondoke na hiyo dawa tafadhali.
Nyinyi ni jeuri na dawa tunaondoka nayo.
Malkia, sasa itakuwaje? Kulsum, nahisi maumivu.
Malkia,
Kulsum, Kulsum, nahisi maumivu. Kulsum, naumia.
Malkia, Malkia,
Kulsum, naumia.